Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukiendelee kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu hila, jinsi mtu anaishi na hila moyoni mwake, na mtu huyo anakuchekea kwenye uso, lakini moyoni mwake amejaa hila. Maisha ya hila. Hila ni kukaa na mtu ilhali unamchukia. Unakaa na mtu lakini moyoni mwako unamchukia, lakini unamuonesha kwamba mko pamoja. Unamuonesha kwamba wewe hauna neno lolote na yeye, lakini moyoni mwako unatamani kumuua, unatamani kumfanyia kitu kibaya. Unakaa ni mtu wa hila mbaya, hila mbaya. Kumchukia mtu lakini unamchekea. Unamchukia mtu lakini moyoni unamchukia, lakini kwa uso unamchekea. Unamuonesha kwamba wewe hauna neno na yeye, unampenda, lakini moyoni unamchukia. Kuonesha mtu uko na amani na yeye na kumbe huna amani na yeye. Unaonesha mtu uko na amani na yeye, unamchekea, unamfurahia, lakini moyoni mwako umejaa hila. Moyoni mwako umejaa hila, hauna amani na yeye, unatamani tu aondoke, unatamani akae mbali na wewe, lakini Mungu hapendezwi nayo. Mtu akikukosea ni vyema kumwambia kuliko kumchukia na moyoni unaumia. Moyoni mwako unaumia, moyoni mwako una uchungu, moyoni mwako umejaa ghadhabu na mtu huyo umejaa hila ndani mwake, lakini inakuumiza wewe mwenyewe. Ni bora umwambie mtu yule, huenda ikawa uko na ubaya na mtu na mtu huyo yeye hajui kama kuna mahali amekukwaza ama kuna mahali ambapo hajakufurahisha. Na wewe usipomwambia kwamba mahali hapa haujanifurahisha, mahali hapa sijapendezwa, unakuwa ni mtu wa hila, unamchekea, unajifanya uko na amani na yeye, lakini moyoni una uchungu, jinsi alivyokuudhi, jinsi alivyokukasirisha, jinsi alivyokusemea kitu. Mtu akikukosea unafaa umwambie hiki kitu umekifanya hakijanipendeza, ama jambo hili ulilolifanya halijanipendeza. Wewe usiwe na uchungu na yeye, usiwe ni mtu wa ghadhabu na yeye, usiwe ni mtu wa hasira na yeye, maana Mungu hapendezwi. Kuwa na amani moyoni mwako inapendeza sana na kufanya Kristo kusamehe maovu yako, kusamehe dhambi zako. Ukiwa na amani moyoni mwako, ukiwa hauna hila na mtu yoyote, ukiwa hauna hila na kitu chochote, wewe uko na amani. Mtu akikutenda ubaya, uko radhi kumwambia jambo hili ulilolifanya halijanipendeza, au unafaa urekebishe jambo hili na hili. U mtu wa kuomba msamaha kwa haraka. Ukiona umekosea mtu, unakuwa ni mwepesi wa kumwambia na tafadhali naomba unisamehe kwa hili nililokukosea. Mungu anapendezwa sana na mtu anayenyenyekea. Tuende tukasome kitabu cha Zaburi 32 mstari wa kwanza inasema, heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana aliyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Rohoni mwako kama hamna hila, Bwana anakusamehe dhambi zako na Bwana anakuhesabia baraka na amani na furaha. Maana unaambiwa ni heri, ni heri Bwana asiyemhesabia upotovu. Bwana akikuhesabia upotovu, maisha yako yatakuwa magumu, maisha yako yatakuwa panda shuka. Lakini Bwana Kama hauna hila ndani mwako, maana inasema rohoni mwake hamna hila. Rohoni mwako kama hamna hila, uko na amani na kila mtu, hakika utaona faraja, utaona amani na utaona kusonga mbele, utaona unapiga hatua kila mahali unapoenda, maana moyo wako uko na amani na kila mtu, moyo wako uko na furaha na kila mtu. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Yeye alisema anatupenda. Twende tukasome kitabu cha Matendo ya Mitume tuone Petro alivyosema. Matendo ya Mitume 10:34 inasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Mungu wetu hana upendeleo kabisa. Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Ukitenda haki Mungu anakukubali, lakini ukiwa ni mtu wa hila moyoni mwako, Mungu hana amani na wewe. Kwa hivyo Mungu atubariki mpaka kipindi kingine.